Naam, hakika ni siku nyingine tunakutana hapa kuzungumza yale ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Mimi ni John Richard Malo ambaye tunaungana kuzungumza na ndugu yetu Mtanzania mwenzetu ambaye yeye atatuambia yeye ni nani na anafanya nini na kwa nini leo anataka kuzungumza na Watanzania wenzake kupitia BonaTV. Na bana, mambo vipi mzee?
Mambo poa sana,
Uko shwari kabisa?
niko shwari.
Karibu sana BonaTV, lakini pia utuambie wewe ni nani, unafanya nini na kwa nini leo uko hapa kuzungumza na Watanzania kupitia BonaTV.
Nashukuru sana kukaribishwa katika BonaTV. Mimi naitwa Jacob Semindu, ni mpanda mlima wa Kilimanjaro. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wa Tanzania, kuwaelezea hasa vitu vinavyopatikana kule katika hifadhi ya taifa mlima Kilimanjaro. Ukitaka kumjua Jacob Semindu ni nani, mimi ni yule shabiki wa kwanza wa Simba kupeperusha bendera ya Simba kule kileleni katika hifadhi ya mlima Kilimanjaro. Pia tena nikafanya project nyingine ya kupeperusha bendera ya CCM katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa ni shabiki wa kwanza wa Simba kupeperusha bendera na shabiki wa mwanachama wa CCM kupeperusha bendera ya CCM kule katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ndio.
Jacob Semindu, umezungumza vingi hapo. Tuanze kwenye historia yako. Wewe ni mzaliwa wapi? Na umeanza lini sasa kupanda mlima Kilimanjaro, uzoefu ulionao?
Mimi nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala. Nikabahatika kusoma shule ya Mbagala Annex Primary pale. Then nikabahatika kuchaguliwa katika shule ya sekondari ya Temeke, lakini nikasoma mwaka mmoja, then mwaka unaofuata nikaenda kujiunga na seminari Songea. Kwa hiyo nikasoma Songea kule, nilipomaliza form 4 nikaja kujiunga na shule nyingine ya Father Ricardo, iko Morogoro, inaitwa Alpha James. Kwa hiyo baada ya kumaliza pale nikakaa sasa, nikawa nipo kidogo, sikubahatika kuendelea na chuo kwa wakati huo. Nikawa nipo katika mazingira ya kawaida ya kuhangaika hapa na pale.
Ndio.
Sasa ndipo nikapata baadhi ya jamaa zangu wakanishauri kujiunga na masuala ya kupanda mlima Kilimanjaro. Nilianza kupanda mlima Kilimanjaro mwaka 2018. Ndipo mara yangu ya kwanza kupanda mlima Kilimanjaro. Ndio.
Naam, umetuambia kwamba jinsi gani ambavyo una miaka 3 ndio umefanikiwa kupandisha bendera ya Simba, bendera ya CCM. Umesema kuna watu ambao walikushauri.
Ndio.
Familia ilichukuliaje hili swala baada ya wewe kuambia kwamba unaenda kupanda mlima Kilimanjaro au kufanya shughuli za kuwapandisha wageni au watalii kunako mlima Kilimanjaro?
Kiukweli familia yangu haikuweza kuwafiki kuhusu mimi kwenda kufanya ile kazi, kwa sababu wanaamini kwamba ile kazi ni ngumu, na watu wengi wanaamini kwamba kufika kule kileleni kwamba wapo watu wanaokufa kule, kwamba wanasema ukipanda mlima Kilimanjaro bwana, baridi kali utakufa, kuna watu wanakufa, kuna historia za watu wanakufa. Ni vitu ambavyo watu wanavizungumza lakini hawakuwahi kuviona.
Cool.
Sasa mimi nikachukua tu maamuzi yangu binafsi ya kuweza kwenda kupanda ule mlima na kufanya zile kazi.
Kwa hiyo uliondoka tu bila baraka za wazee.
Ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo nikaamua kwenda mimi kama mimi.
Urahisi wa kuingia mlima Kilimanjaro na kupata nafasi ya kuwa unapandisha watalii ukoje, na ni vigezo gani ambavyo unapatapataje hiyo nafasi ya kuwa unaingia huko?
Safi. Sasa pale kuna kampuni nyingi sana Moshi na Arusha ambazo ni zinadili na tours hizi. Kwa sasa unaweza ukafanya ukajaribu kama kuna mtu ambaye anafanya kazi pale ukazungumza naye akakufanyia utaratibu wa kupata kazi. Ila changamoto ilikuja kwangu mimi kwa sababu katika hifadhi ya mlima Kilimanjaro watu wanaotoka Dar es Salaam huwa ni wachache, hawazidi hata 10 labda. Na wanashindwa sana kuwaajiri watu wa Dar es Salaam wakisema kwamba sisi ni watu fulani laini, hatujazoea kazi ngumu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe binafsi ilikuwa ni changamoto sana kwa mara ya kwanza kuweza, nilipata ile nafasi lakini ilikuwa ni kazi ya kupanda siku 8. Kweli mimi nilishia siku ya 4 nikashuka. Nakumbuka nilitoka hiyo camp ambayo inaitwa tuseme katikati Barranco pale. Nikafika mjini saa 7 usiku. Yaani nilikuwa napita poli kwa poli na wala sikuwa na hofu na ni baridi ilikuwa ni kali. Kwa hiyo nikarudi mjini na kweli watu wakasema sasa nyinyi watu wa Dar hamwezi kupanda mlima, utapoteza muda wako ukafanye mambo mengine. Basi nikakaa nikajaribu kujifunza kipi kilisababisha nishindwe kupanda ule mlima. Kwa hiyo ilikuwa mazoezi, sikuwa na mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo nilitumia kama wiki moja kufanya mazoezi ya kukimbia. Kwa hiyo baada ya kujiona sasa kwamba sasa hivi pumzi nayo ya kutosha, nikaomba tena kazi mara pili. Baada ya kupewa kazi ya pili, nikapanda na nikafika hadi kileleni. Kwa hiyo ndipo kazi yangu zikaanza hapo mpaka sasa.
Tukiondoa kuwa kuhitajika kuwa fiti, yani kuwa mtu ambaye una mazoezi na una pumzi ya kutosha, ni sifa gani nyingine ambazo kampuni hizo ambazo zinahusika na mambo ya utalii zinaziangalia kwa maana ya elimu na vitu kama hivyo?
Sasa pale katika kuangalia hizo sifa kuna, kwa sababu unapopanda mlima pale wafanyakazi wa mlima wako aina tatu. Kuna wa kwanza ambaye anakuwa yule tour guide ambaye anaongoza wageni. Wa pili anakuwepo pota, kazi yake ni kusaidia ile mizigo ya wageni. Alafu wa tatu anakuwa ni mpishi. Kwa hiyo sasa pale kwa pota haijalishi kama unajua lugha hujui lugha, unaweza ukapata kazi. Mpishi sifa yake ni lazima uje kupika vile vyakula wanavyokula wazungu. Na tour guide ni lazima uhakikishe kwamba unajua lugha, uwe na ile leseni ya kupandia mlima pale. Na kigezo cha kupata leseni lazima uko katika level ya form 4, ndio kule wanachukua hivyo.
Kwa hiyo wewe uko kwenye kundi gani kati ya hayo matatu?
Mimi mara yangu ya kwanza nilianza kama pota. Hiyo kazi yangu ya kwanza ambayo nikaishia njiani.
Kubeba mizigo.
Unabeba mzigo. Sasa vuta picha kwamba una begi lako lina uzito kidogo mkubwa, alafu unatakiwa ubebe uzito wa kilo 20. Utatembea nao almost siku 8. Kwa hiyo sasa hiyo ndio changamoto ambayo mimi iliweza kunitesa.
Aha.
Na hadi sasa bado mapota wanaendelea kubeba uzito wa kilo 20. Si kwamba labda imepunguza, niko hivyo.
Kwa hiyo wewe ushatoka kwenye upota sasa.
Sasa mimi baada ya kuendelea nikaja nikaangalia nikaona sasa kwamba kwa nini niendelee kubaki katika level hii nisiamue kujiendeleza upande wa pili. Ndipo nikaenda kuchukua kozi za mountain guide. Na zile kozi za mountain guide zinapatikana katika chuo cha Mweka pale pale Moshi. Na almost unasoma ni kwa muda wa mwezi mmoja kitu kama na wiki 2 tu. Then baada hapo utapewa ile certificate yako. Then unasubiria leseni ndio unaweza kupata kampuni au kupata na wageni kwenda nao, ndio inakuwa rahisi kwenda nao.
Sawa sawa. Umezungumzia changamoto ya kwanza jinsi gani ya kupanda mlima, lakini turudi sasa kuangalia wapi wazo lilitoka, lilianzia kwamba wewe kama kijana, kama shabiki wa Simba ukaona fursa ya kuchukua bendera ya Simba Sports Club kuipeleka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Wazo lilitoka wapi? Nani alikushauri? Mlijadiliana na nani? Nani alikuwa nyuma ya huo mpango?
Sawa sawa, nashukuru sana. Mimi baada ya kufanya ile kazi nikakaa sasa nikajaribu kuangalia kwamba je, naweza nikafanya kitu gani ambacho kikawa kina utofauti. Kwa hiyo nilivyofika ile low season nikarudi Dar.
Yes.
Niliporudi Dar nikaenda makao makuu ya Simba. Nikakutana kuna kijana yuko pale anaitwa Jacob.
Yes.
Baada ya kukutana naye nikampa ile idea ambayo niliyokuwa nayo mimi. Si kwamba kuna mtu labda alinishauri sijui kufanya hiki na hiki, ila mimi nilihitaji kufanya kitu ambacho kina utofauti au kuacha kumbukumbu katika sehemu fulani. Kwamba hata kesho nikisema nimeacha kupanda mlima Kilimanjaro, lakini historia yangu itabaki sehemu fulani.
Ndio.
Basi nikajaribu kuwaulizia kwamba je, kuna shabiki wote wa Simba ambaye kashawahi kupeperusha bendera ya Simba katika kilele cha mlima Kilimanjaro tokea klabu ianzishwe? Yule kijana akaniambia kwamba hakuna na haikuwahi kutokea. Kwa hiyo nikamshirikisha lile wazo langu, akasema basi inawezekana kama utakuwa umejiandaa vizuri, kwa sababu kipindi kile uongozi kidogo ulikuwa unatetereka. Kwa hiyo akaniambia kama utakuwa umejipanga vizuri basi unaweza ukaenda kuifanya hiyo project zeni, sisi tutajua tunafanyaje. Kwa hiyo ndipo mimi nikatoka nikaamua kwenda kule, na lengo la kufanya vile ilikuwa ni kwamba ukija kuangalia mwaka 2018 2019 Simba ndio ilikuwa iko juu kileleni. Kwa sasa nikachukua kama ile lugha ya picha kwamba unajua kileleni ndio sehemu ya mwisho kabisa. Kwa hiyo ndo nikaipeperusha bendera ya Simba kwamba tuko kileleni katika 2018 2019.
Yes.
Kwa hiyo ndo nilitarget kitu kama hicho.
Bana, tuko na Jacob ambaye yeye amefanya jambo moja ambalo kwake ni kubwa sana, na anatuhadisia, anatuambia yeye ndo mwanachama au shabiki wa kwanza wa klabu ya Simba kupandisha au kutembea na bendera ya klabu ya Simba na kuipeleka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro ambapo ameiacha huko, lakini Simba na bado iko kileleni kwa misimu mitatu tunapozungumza. Huu msimu wa tatu inawezekana bado wakaendelea kuwa kileleni, kwa maana kuwa wanaongoza ligi kuu Tanzania bara. Kuipeleka Simba na ukatafsiri picha ambayo umezungumza kwamba Simba iko kileleni, ukaamua kuipeleka kileleni. Unaitazama Simba kuwa kileleni kwa muda gani?
Kwa jinsi nilivyoiangalia Simba, tukiangalia ile 2018 2019 Simba ilikuwa kileleni, na tukiangalia hata kwa msimu huu hapa kwa jinsi kikosi kilivyokuwa kizuri na hata ligi kwa ndo sisi bado tunaongoza ligi. Kwa hiyo ninaamini kwamba yani miaka hii yote Simba itakuwa bado iko vizuri, labda tu mheshimiwa atakapomaliza uongozi wake, nikimaanisha baada ya miaka 25 ndo sijajua itakuwaje, lakini
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba kipindi chote ambacho mheshimiwa atakuwepo madarakani Simba itakuwa juu.
ndo kitu ambacho ninachoamini
Kwa nini? Kwa nini mheshimiwa akiwepo madarakani ndo Simba iwe juu?
kwamba sisi kama mashabiki wa Simba tumeamua kwamba tunajaribu kukaa na hata baadhi ya viongozi na wachezaji kujaribu kuzungumza kwamba sisi tusimwangushe mheshimiwa katika kipindi chake chote. Tunahitaji tusimame kileleni kama alivyosimama yeye mheshimiwa. Ndio plani yetu kubwa hivyo.
Sawa sawa. Baada ya kuifanikiwa kufikisha bendera ya Simba kileleni, nini ambacho ulipata nini? Yaani Moja ni mafanikio makubwa kupandisha bendera kileleni, lakini kutoka Simba sasa waliichukuliaje, waliipokeaje, nini ambacho uliambiwa, nini ambacho inawezekana ulipewa kutoka kwenye klabu ya Simba baada ya kufanya hili jambo?
Hapo kidogo naweza nikasema kuna changamoto labda iliweza kutokea, kwa sababu sisi baada ya kuikamilisha ile project tukajaribu kuwasiliana na yule kijana ambaye yuko makao makuu ya Simba pale. Tukazungumza naye, bwana, je, tunaweza tukapata mawasiliano ya kiongozi wote mkubwa au kama Haji Manara au kiongozi wote mkubwa ili tuweze kumwasilishia hizi video na hizi picha ambazo tulizozifanya. Yule kijana akaweza kutushauri akasema, bwana, kwa sasa hivi kupata namba za viongozi inakuwa ni ngumu kidogo. Labda mkatutumia video hizo picha, endapo wale wataziona itakuwa rahisi kwao kuweza kuwatafuta nyinyi. Hasa na sisi tukachukulia ni kitu ambacho cha kawaida, sababu tulifanya kwa mapenzi ya timu tu. Tukaja tukamtumia zile video na zile picha zile. Baada ya kumtumia sasa tukawa tunasubiri mapokeo kwamba nini kitakachofuata. Tukajaribu kukaa almost wiki moja, ikawa ni kimya, hakuna chochote ambacho kilichotokea. Lakini tulipokuja kuangalia baada ya siku mbili tatu kwenye Instagram, tukaja kuona kwamba ilitupiwa kwenye Instagram ya Simba, wakaandika Jacob Semindu, shabiki wa kwanza wa Simba kupeperusha bendera ya Simba kileleni, na ikawa ina viewers zaidi ya 68,000 nakumbuka kitu kama hicho. Tukaja kucheki tena ilikuwa mwaka jana.
Mwaka 2000 jana
Tukaja kucheki kwenye Facebook tena wakawa wametupia, yani kwenye social media zao zote za Simba kwa wameweza kuiweka.
wameweka.
Lakini kwamba sisi kama sisi hakuna kiongozi wa Simba ambaye aliwahi kututafuta kusema labda tunashukuru kwa mlichokifanya kwa mapenzi ya timu au hivi na hivi, hicho kitu hakikutokea. Kwa hiyo sisi tumefanya sisi kama sisi. Kwa hata sasa hivi mimi hata nipite sehemu, hata kiongozi wa Simba anaweza asinijue mimi ni nani. Lakini kwamba sisi tumefanya kwa mapenzi ya timu. Kwa Simba kwamba labda kututafuta nini na nini, hicho kitu hakikuweza kutokea.
Sawa sawa, Simba hawajaweza kuwatafuta na nyie mlifanya kwa mapenzi yenu. Naamini bado mapenzi yenu ndio yanaendelea kufanya muendelee kujisikia faraja kwa sababu mmefanya kitu kikubwa. Mimi naweza kusema nyie ni mashujaa kwa hicho mlichokifanya kuipandisha bendera ya Simba Sports Club kileleni, na licha ya wao kutowatafuta, sidhani kama inaweza kuwakatisha tamaa kuendelea kuipambania Simba na kuifanya kuwa juu. Turudi kwenye pointi ya msingi, kwenye swala la pili. Bendera ya CCM mlipandisha kileleni, umeniambia mara mbili.
Ndio.
Wazo na lenyewe lilitoka wapi na ilikuwaje na nini kiliwasukuma tena kupandisha bendera ya CCM?
Hapo katika kupeperusha bendera CCM kuna vitu viwili ambavyo mimi nilijaribu kuvifikiria, kwa sababu baada ya kufanya ile ya Simba, pia nilivyoenda kuangalia kuzungumza na Simba wakati ule, pia nilitoka hapo hapo nikaenda umoja wa vijana wa CCM. Nikaonana na baadhi ya viongozi pale, nikawaelekeza kwamba nilikuwa na idea hii na hii, wakasema kweli hakuna mwanachama wa CCM aliyewahi kufanya hicho kitu. Yaani kitu ambacho kilichopo ni iko hivi, katika kupanda mlima Kilimanjaro si kama hamna mashabiki wa Simba wanaopanda. Hata mwaka jana nakumbuka tulipandaga na kina Diamond, kina Mwana FA kule walifika juu. Naye Mwana FA ni shabiki wa Simba. Lakini hakuna mtu alikuwa na wazo kwamba aje na bendera ya Simba. Kuna wengine hata huyu Mheshimiwa Waziri Kigwangalla naye ni CCM kabisa. Na wanapandaga viongozi labda, na hata watu wengine ni wanachama tu wa CCM wanakuja kwa ajili ya kuweka ule mwenge wa uhuru. Ni watu wa CCM, lakini hakuna leo kuwa na idea kwamba labda tupeperushe bendera ya CCM. Lakini sasa mimi nikasema ngoja nifanye kitu ambacho kitakuwa cha tofauti. Basi nikajaribu kuongea na viongozi wao wale, wakasema basi kama utaweza kufanya unaweza ukafanya. Ila sasa kinachokujaga mara nyingi wengi wanakuwa waamini 100% kama je huyu mtu ataweza au hawezi. Kwa hiyo ilibidi tena katika masuala ya CCM nijigharamikie mwenyewe kila kitu kama kawaida yangu. Kwa hiyo nikaandaa vitu vyangu, nikajaribu kuwasiliana na jamaa zangu kule tufanyeni kitu. Sasa katika CCM tulivyoamua tufanye kitu, tukasema basi kwa nini tusifanye kitu kwamba huku juu tukaandika labda Magufuli, then hapa chini tukaandika 2020, then alafu 2025, si ndio? Kwa hiyo tukimaanisha kwamba tunapokuwa kule juu wakati tunaipeperusha ile bendera kwamba jina linakuja la Mheshimiwa Magufuli, alafu na huko 2020, 2025 kwamba ndo atakuwa yupo juu kileleni, kwa sababu kileleni tunapomaanisha kileleni ndo sehemu ya mwisho. Kwa hata sisi tukipanda mlima utatembea kwa tunapofika pale mwisho ndo basi hakuna pa kuendelea. Kwa kwamba tukasema katika 2020 2025 Mheshimiwa atakuwa yuko juu. Kwa hiyo tulikuja na idea kama hiyo. Lakini kitu kingine ambacho sisi tulichojaribu kukifanya labda katika hizo project zote, na bado tuna project nyingine ambazo tunaziandaa kuzifanya kwa ajili ya kutambulisha mlima Kilimanjaro, kwamba sisi kama sisi ukija pale watu wa utalii wa ndani katika Tanzania mara nyingi sana katika mimi nianze kupanda, wanaokuja ni kampuni moja ya Geita Gold Mining, ndio wale mara nyingi wana kila mwaka wanakuja kupanda. Lakini utalii wa ndani kwa mlima Kilimanjaro ni wachache sana wanaofanya. Mara nyingi ni wazungu ndio wanapenda kuja. Sasa na wengi wa mlima Kilimanjaro wanauona kama kwenye ile chupa ya maji jinsi ulivyo, lakini kumbe ni zaidi ya vile, kwa sababu hata ukija ule uwanda juu wa kile kilele cha mlima Kilimanjaro ambao kwenye ile chupa ya maji ukubwa wake pale, yani hata viwanja vya mpira vile vya taifa hata vinne au vitano bado havijafika ile level yake.
Na ukija kwa upande mwingine ndio kuna ile kreta kubwa sana iko pale pale juu. Kwa hiyo sasa na ni vitu vingi ambavyo kuna vivutio, kwa sababu sisi kama sisi ukija kuangalia kila camp unapoenda, labda siku ya kwanza umetembea kilomita 11, umefika kwenye hicho kituo. Pale mnapolala sasa, ukichukua ile chupa yako ya maji ukaiweka nje, ukiamka asubuhi ile chupa ya maji imeganda barafu.